Mutoke wote siku hiyo, hata mtu akikupatia kibarua tarehe 27 wanasema kura ikikuwa kidogo tofauti wataiba. Tumesema hawezi kuiba kura, na mimi naambia maofisa wa serikali kuanzia ma assistant chief, ma chief, ma DO, ma DC, hata county commissioner wa Kakamega, tafadhali ondokeni kwa siasa. Mimi nilikuwa huko, play a neutral role ili wananchi wa exercise their democratic right bila kusumbuliwa, bila kushurutishwa. Wala ambao wanapanga goons kwenda kupiga wamama na vijana wetu wakienda kupiga kura, I'm assuring you, kule Kitale wananiitanga mimi komando, hamutacheza na kura ya Panyako, hamutacheza na hiyo kura. Hiyo kura ya Panyako ni kura ya kufa kupona kwa Mluya, si ndio? Hatutacheza nayo. Na nyinyi vijana piga kura na msitoke hapo. Tumeelewana? Mpaka kura ihesabiwe. Huyu Panyako atatangazwa saa 2 ya usiku, haitafika saa 6 usiku. Mnaenda nyumbani kufanya nini?
Hiyo kelele mnasikia kutoka kwa Mheshimiwa Malala sio mbaya. He's a young bull, hajajua, anajibu na nyasi kwa mdomo. Mheshimiwa Malala, you know your history. We know your history. Tunakupenda. You served as our senator. Bila mimi Malala, wewe ungeonja kiti ya MCA kwa sababu ulisimama kwetu huko Isukha Mayakalo. Kweli urongo?